Hawajaokoka kabisa, yaani nyinyi ndio mko mbali kweli. Yaani wewe hujaokoka, yaani uko mbali kabisa, mbali. Kwa sababu sasa hivi haya naongea, tunashughulika na waliokoka tayari. Kwa Bwana waliokoka, lakini hapa upaangalie vizuri. Hapa bado hujapangalia vizuri maisha. Sasa wale ambao hawajaokoka wako mbali kabisa, mbali sana, mbali sana, mbali sana, mbali sana, mbali sana. Wewe unafahamu kushiba na kuwa na njaa? Wewe kufundishwa kushiba na kuwa na njaa. Wewe ukiwa na njaa huwa unacheka. Ukiwa na njaa unacheka.
Kunja uso.
Nauliza, ukiwa na hali fulani ambayo ni mbaya, huwa unacheka?
Hapana.
Lakini unabii wa Ayubu 5 unasema utaicheka njaa na utacheka maangamizo. Yaani pale watu wana njaa kali, wewe unacheka nini? Naicheka njaa. Hawatakuelewa.
Babu, asante.
Yaani nasema hivi, kama wewe furaha yako ni chakula, furaha yako ni kuwa na hela, furaha yako ni cheo, furaha yako madaraka, una matatizo makubwa kiroho. Mshikaji yako mkono mwambie una matatizo makubwa kiroho. Hilo nalo ni fundisho lingine, sitakwenda huko. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa ngapi? Mstari ule wa 8. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatuachwi. Twatupwa chini, wala hatuangamizwi. Anasema twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Hii misukosuko maana yake nini? Kuna misukosuko miwili fulani ndani kusomea kidogo haraka haraka. Tunakwenda muda. Haraka haraka tutafika kule. Hebu angalia Matendo 20, Matendo 20:27. Safari ya kitume ya Mtume Paulo. Matendo 20, safari ya kitume ya Mtume Paulo. 27:20 anasema hivi. 27:20. Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka. Hilo andiko la kwanza. Angalia Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa tuanzie 8. Maana ndugu zangu, ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Na sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusitumie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu afufuaye wafu, aliyetuokoa. Sikia, ukisoma Biblia, ngoja nikwambie, ukisoma Biblia usisome haraka haraka. Usisome Biblia kuimaliza. Na kila ukisoma Biblia unapiga magoti kuomba. Ili unayosoma yasiwe hadithi.
Amen.
Yawe mafunzo ya kusaidia wewe kuimarika kiroho.
Amen.
Ndio maana mimi naangalia koma, naziangalia alama mshangao, naangalia na nukta naziangalia. Na ile lugha ni ya wakati gani, wa sasa, uliopita au ujao. Hapa nazungumzia lugha aliyetuokoa wakati uliopita, aliyetuokoa katika mauti kuu namna ile. Tena ata sasa tuokoa. Anasema ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Maana yake alituokoa, atuokoa na atazidi kutuokoa. Kwa wokovu upo siku zote. Lakini dhiki hii na tufani hii, kama huoni jua na huoni mwezi, huoni jua, huoni nyota, wewe uko wapi? Kwa sababu usiku ziko nyota, mchana liko jua. Huoni jua, huoni mwezi, uko wapi? Jamani, maisha ya kiroho.